Mbele ni kwamba gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko sasa anataka aliyekuwa waziri wa elimu katika kaunti ya Nairobi Janet Ouko, ambaye alijiuzulu mapema wiki hii, kufanyiwa uchunguzi na maafisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kwa madai ya ufisadi katika sekta ya elimu. Akizungumza na wanahabari katika kaunti ya Mombasa mapema hii leo, Sonko alikubali kujiuzulu kwa Ouko huku akidai uchunguzi unaonyesha milioni ya pesa zilizotengwa kwa minajili ya kuwasaidia watoto wasiojiweza katika kaunti hiyo zilikuwa zimefujwa. Hii si mara ya kwanza kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kushuhudia tukio sawia. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka jana, Gavana Sonko alimpiga kalamu waziri wa afya kaunti hiyo kwa kosa la kuzembea kazini.
If we lose public funds meant for bursaries of poor, bright children, and you are told to account, is that what you call blackmail? When you lose billions of taxpayers' monies, is that what we call intimidations? Is that what we call frustrations? Nairobi City County lost bursary money amounting to over 10 million in two scandals.